Lakini alokabidhiwa kwenda kutafsiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, mimi nafikiri ndio mwamuzi. Kwa hiyo alikuwa anatafsiri kwa mujibu wa kanuni na taratibu za sheria ambazo zilizopo. Kwa hiyo kwetu sisi tunampongeza kwanza mwamuzi, alifanya kazi kubwa, akafanya kazi nzuri, kwa maana alikwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini yote kwa yote, Singida lazima wakubali wamefungwa na timu kubwa. Mechi imekwenda kuamuliwa na quality aina ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Na nilisema mapema asubuhi kwamba kuna muda klabu kubwa lazima uonyeshe ukubwa wako katika maeneo yote. Kwa hiyo kikubwa tumekuja kuonyesha ukubwa wetu, tumekuja kupambana, tumepata pointi, nashukuru Mungu, tunaendelea na mambo mengine.
Mmefunga mwaka na ushindi sasa.
Yes, tumefunga mwaka na ushindi na bado tunaongoza ligi. Lakini kikubwa si kufunga mwaka tu katika ushindi. Kikubwa kuona namna ambavyo mpaka ligi inakwisha tunakuwa mabingwa. Kwa sababu nia na mazumuni kuona namna ambavyo tunarudisha ufalme wa nini? Wa Simba ambao umepotea zaidi ya miaka mitatu. Klabu kubwa kama Simba kukaa miaka mitatu bila ubingwa alikuwa anatuumiza. Kwa hiyo tukakubali wana Simba, tukakaa chini, tukasema tutengeneze timu. Huku matokeo yanayopatikana, lakini waandishi lazima mseme bado Simba tunaendelea kufanyaje? Kuitengeneza. Bahati nzuri jana nilipata bahati ya kuongea na Mwalimu Fadlu, akawa ananiambia kwa namna ambavyo anataka timu yake ndio kwanza kwa kwenye asilimia 25. Kwa hiyo ikitimia 30 mpaka 40, mimi nafikiri Simba itakuwa moto ambao kila mwana Simba anaitaka kuiona, hususan Tanzania pamoja na bara la Afrika.
Kisugu, ulituambia kwamba huu ni paka ndio amemtuma
Wewe nenda kaangalia ushindi wa Simba, naye anapiga kelele. Huyo ndio aliyowatuma. Nafikiri mmeona. Nendeni mkaangalie nani anapiga kelele kwenye ushindi huu wa Simba. Kwa sababu wana Singida wanaoipenda Singida Black Star hawapo. Wana Singida wanalalamika, umetuletea sisi malalamiko mambo mawili tuwatetee. Kwanza, kuna ahadi zaidi ya milioni 300 zilikuwa zimewekwa. Wana Singida wanalalamika, hawana barabara, wanalalamika, hawana vituo, wanalalamika, vyoo katika uwanja Liti haviko sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa tulikuja kuwatetea na tunawaambia wale walioweka milioni 300 kama wana mapenzi makubwa na wana Singida, basi wakaletea maendeleo. Lakini kimsingi Singida lazima niwaambie Simba ni klabu kubwa. Simba ni klabu kubwa. Tumeonyesha ukubwa wetu. Tunarejea Dar es Salaam, tunaendelea kujipanga na mambo mengine. Naamini tunakwenda break kwa ajili za timu za taifa, Mapinduzi Cup, lakini kimsingi pia tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Inshallah, namna ambavyo nilivyoona timu yetu, nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Sawa bana, zungumzia kiwango cha timu yako sasa, kwa sababu bado mna ajenda ile ya kujenga timu na sasa mnamaliza
Mimi nafikiri kiwango cha Simba bado kinaendelea kuridhisha, lakini mashabiki tunajua bado timu yetu inaendelea kujengwa. Kwa sababu ubora wa Simba ambao tunaotaka si ule, lakini japokuwa tunafanya nini? Tunapata matokeo. Lakini kikubwa mimi nafikiri ujenzi umekuwa vizuri, timu inakwenda sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza mwaka huu tutatangaza mapema ubingwa wa NBC. Yes.
tani zenu wanacheza
No comment, siwazungumzii watani shehe. Mimi nataka kwenda kuzungumzia goli la Ngoma, goli la mapema.
goli la Fabrice Ngoma
Ndio vitu vya kuzungumza, vitu vinaleta raha, vitu vinaleta burudani, vitu vimepeleka vifo, goli limepeleka majonzi kwa watu. Hey, nasikia kuna utopolo mmoja kaanguka huko kapoteza. Mwenyezi Mungu ampeleke kwenye moto huko. Hey.
afungwe Singida yake mwenyewe
Hey. Kwa hiyo siku zote nasema tusimlaumu paka aliopewa ilizi, tumlaumu alomtuma paka kuleta ilizi. Wewe unategemea Singida Black Star. Mechi ya kwanza kama unakumbuka wanacheza na watani wetu, walipeleka Zanzibar. Mechi ya pili na Simba wamerejesha wapi? Kwao. Kwanza wana Singida jambo hili limewakera. Mmoja unapofahamisha mechi yao kutoka Singida kupeleka Zanzibar, maana yake kuna fursa wanawaliti unafanyaje? Unawanyima. Kuna watu wangeuza maji, na ndio maana leo wamesusa. Uwanja mzima umejazwa na nani? Na Simba Sports. Lakini cha pili, wana Singida wanalalamika nembo yao ni alizeti, chui katoka wapi?
wanasema kuna chui kwenye makoli ya
Sawa, lakini asili haipotei. Kuna asili inapotea? Kuna asili inapotea? Asili haiwezi kupotea. Ya Singida sio nani? Sio chui. Asili ya Singida. Sasa niwaambie wana Singida, nilifika Dar es Salaam nitawaambia kwa nini wanawekewa chui kwenye nguo zao.
sawa. Zungumzia sasa kiwango cha Fabrice cha Elie Mpanzu,
Mimi nafikiri wachezaji wote wana ubora kwenye klabu ya Simba.
bado hajawa na uwezo wa kumaliza dakika 90 kama
Mpanzu tumemchukua si kwa ajili ya kuja kufunga. Mpanzu tumemsajili kwa ajili kuja kusaidia Simba ipate nini? Matokeo. Na moja ya watu ambao wanatia chachu kubwa kuchagiza Simba kupata matokeo ni Mpanzu yumo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote walikuwa Simba ni wachezaji bora, wanaisaidia timu yetu, na ndio maana leo hii tunaendelea kuongoza kwenye msimamo wa ligi wa NBC. Ikatokea maajabu. Kuna timu ikashinda hata goli 100, lakini bado mnyama yuko. Yes, najivunia.
mnajenga timu
Tunatamba sana, tunaendelea kujenga timu.
mnakwenda kimataifa sasa kwa ajili ya mechi yenu ya marudiano dhidi ya Sfaxien Waarabu ambao wamepigwa faini na wanacheza bila mashabiki sasa.
Mimi naamini itakuwa ni mechi nyingine.
Ni mechi ambayo mwalimu wetu atarudi katika uwanja wa mazoezi, atakwenda kutengeneza game plan kwenda kucheza nao. Unajua Simba ndio klabu pekee ina mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kutafsiri mpira katika uwanja. Lakini Simba ndio klabu pekee ina benchi zaidi ya watu 8 wanaohusika katika mambo ya nini? Mambo ya ufundi. Waandishi wa habari, kuna muda yazungumzeni haya ili Watanzania wajue ubora na ukubwa wa nini? Wa Simba. Lakini hamtaki kuzungumza. Leo hii ndio klabu pekee iliyopata matokeo kwa 90% kwenye viwanja vya wapi? Vya ugenini. Ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache kwenye viwanja vya ugenini. Tumecheza mechi zaidi ya 7 au 8 ugenini, tumeruhusu goli ngapi? 2. Hii inakuonyesha namna ambavyo Simba ilivyokuwa nini? Bora. Lakini waandishi hamtaki kusema. Lakini mimi nasema iko siku mtasema.
Tunasema Kisugu.
Iko siku mnafanyaje? Mtasema.
Tunasema bwana. Salamu sasa kwa mashabiki wa Simba.
Kwanza niwapongeze wana Singida. Wameonyesha mahaba makubwa na timu yao. Mimi naamini kwenye mapenzi wana Singida wamevuka, wameingia kwenye nini? Kwenye mahaba. Wamekuja kwa wingi, wamekuja kuisupport timu yao, timu yao imepata pointi 3 na niwaambie hii ndio Simba yao. Waendelee kuisupport, waendelee kusimama dua na sala kwenye sala, inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu tutaendelea kufanya vizuri. Wewe mtu wa Singida kilichokuumiza nini?
Salimia.
Hii Singida Black Star haina hata miaka 2. Wewe kweli mpenzi wa Singida, si useme kweli wewe Simba? Wewe fika yako hii timu ya wana Singida. Kama timu ya wana Singida mbona imekwenda Zanzibar, wewe ulienda?
Zanzibar.
Eh.
Zanzibar uwanja ulikuwa mbovu.
Wewe kama ngoja, kama Singida wewe mwana Singida.
Tunazungumzia hivi, wewe ulikuwa Dar es Salaam, sikiliza kwanza.
Nasema hivi.
Wewe ulikuwa Dar es Salaam. Sisi ndio wakazi wa mkoa wa Singida, uwanja tuliona ilikuwa hapa hapa hapa, mvua zimenyesha tu juzi.
Kwa hiyo katika watu waliosusa juzi Singida walivyoweka mechi kuingia free walivyokosa kuja, wewe kuwepo na wewe umesusa.
Mimi siwezi kususa mechi, alafu hivi mimi ni mtu wa mchezo, alafu mimi mtu wa mpira.
Wewe ulikuja? Ngoja, wewe ulikuja ukuja?
Mimi sija kukosa mechi labda.
Hujawahi kukosa mechi.
Yaani ukiniona sijaonekana, labda naumwa au kuna msiba.
Sawa. Singida Black Star asili yake wapi?
Yes. Asili Singida. Ndio maana inaitwa Singida Black Stars. Ambayo ilikuwa inaitwa Yefu. Iko kule nani? Iko hapo Marale au tuseme labda tumeita Fountain Gate ambayo iko wapi? Iko mkoa wa Manyara ambayo tumewapa Wambulu wakasherehekea na wao.
Ndio. Kwa hiyo Singida imepambana, imepanda yenyewe.
Singida imepambana, imewezeshwa. Yaani kuna zungumza.
Nisikilize basi swali langu. Kwa hiyo Singida imecheza ligi daraja la kwanza, ligi ikapanda yenyewe.
Ndio maana yake simona iko ligi kuu babu.
Asante bwana.
Wewe unataka vipi bwana?
Wewe mtu.
Njoo mpe elimu Kisugu.
Anipe elimu, aje tu anipe elimu.
Yani kwamba hii timu ilinunuliwa na alio.
Ndio tunamzungumza baba.